Anawaasa kwanza maimamu wote wa msikiti wanaoweza kuleta kunuti siku za Ijumaa walete kunuti, kumuomba Mwenyezi Mungu huu upepo ambao hauko huko vizuri, Mwenyezi Mungu auondoe. Swalla la Muhammad. Wanaoweza kuleta kunuti swala tano zote walete. Shetani anatuchezea kuwazuia hata wale wanaoleta kunuti katika swalatu subhi, nao pia wasilete. Wapo ambao wanaotukataza, au sio bwana? Hata katika swalatu subhi pia tusilete kunuti, tuswali tu kwa hoja zao wanaozijua wao kwamba Mtume alikuwa na kunuti kwenye majanga. Jamani, kuna ulimwengu gani wenye majanga kulikoni hivi sasa? Ikiwa Mtume kana yakunutu fi nawazil, Mtume alikuwa na kunuti katika majanga. Kuanzia chumba unacholala kina majanga, we na mkeo. Nyumba unayokaa sebuleni ina majanga, wewe na familia yako. Majirani uliozungukana nao wote wana majanga. Mtaa unaoishi una majanga. Kata unayoishi na nini? Majanga. Wilaya unayoishi na majanga. Mkoa unaoishi una majanga. Nchi unayoishi na majanga. Dunia unayoishi na nini? Sasa hawa ilitakiwa kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzisisitiza zile sunna zake, watuambie jamani, sasa hivi tusikunuti asubuhi tu, bali swala tano zote. Mimi ningewaona watu wa sunna haswa, lakini bado hata ile kunuti iliyobakia moja ya asubuhi pia nayo nataka kuipiga mtama iondoke. Kwa hivyo tuna viashiria ambavyo si vizuri. Kwa hivyo tunatakiwa jambo la kwanza kumuomba Mwenyezi Mungu. Walimu wa madrasa, mashekhe hawa masharifu walituwekea utaratibu kila siku Alhamis katika madrasa zetu tunamswalia Mtume Muhammad. Katika misikiti yetu tunamswalia Mtume Muhammad. Ukipita Kariakoo wenye maspika wale, ifika siku Alhamisi utasema hapa leo ndo mfungo sita kazaliwa Mtume. Kipindi kile cha baraka na miji ilikuwa ya baraka, kila msikiti. Wamekuja hawa watu wa ushahidi na mahakamani leo, maana yake vitu vyote havipo. Zile zilikuwa ni kafara za miji, kafara za kinchi, kimaeneo. Kwa hivyo tunawaomba walimu wa madrasa, jiwekee utaratibu kufanza dua siku ya Alhamis. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi na sisi tutoe mchango wetu katika hili vuguvugu la amani ya nchi yetu, utulivu wa nchi yetu. Tumetoka kule kuja hapa Masafatul Qasri, kipande hapa, mimi pamoja nipo Kibaha, Sheikh wa mkoa, lakini huku sijafika. Leo limetokea jambo nimefika, lakini kilichonifanya mimi nifike ni amani ya njiani, au sio? Utulivu wa njiani. Kila aliyokuja hapa ni kwa sababu ya amani. Kwa hivyo hii amani sisi tuna wajibu wa kuitetea sote. Kuna dua imeanza pale juzi, jana imezinduliwa rasmi BAKWATA na Rais wa Zanzibar, imeendelea jana. Jana watu wamelala wanafanya kazi ya dua tu. Leo hii watu wanafanya kazi ya dua, na kesho ni kilele, na karibishwa wote pale BAKWATA Muslim kumuomba Mwenyezi Mungu kwanza, kuwaombea mashehe wote tunaowajua na tusiowajua ambao wametoa mchango wa Uislamu hapa Tanzania, sallallahu alaihi Muhammad. Jambo la pili, kuiombea amani, kumuombea rais. Kumuombea rais si uchawa, ni ibada. Kumuombea rais si uchawa, ni ibada. Tena rais anatakiwa siku ya Ijumaa aombewe hapa, sawa sawa Muislamu au si Muislamu, au sio Sharifu? Katika vitabu vyetu rais aombewe katika ile khutba ya Ijumaa, kuwe na dua maalum ya kuiombea nini ile, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma ij'al hadha baladan amina. Rais aombewe hapa, lakini watu kuwaombea masahaba hawataki, watamwombea rais.
Wanawatetea masahaba, lakini akikusikia unamwombea sahaba kwenye khutba anakaribia ahami akaswali msikiti mwingine, alafu yeye anasema anampenda sahaba. Ikiwa mtu hataki hata kumwombea sahaba ndani ya khutba, na msingi wa kuletwa dua ile ya kuombea masahaba ni baada ya lile tukio la kuwavuruga masahaba, kuwavunjia heshima masahaba. Umar bin Abdul Aziz akaweka utaratibu ule katika misikiti yote ndani ya Ijumaa, warehemewe masahaba wakubwa hawa. Kwa hivyo kumwombea rais, kuiombea nchi ni jambo la ibada. Kwa hivyo nawasisitiza kwa niaba ya Mufti, kipindi hiki tulichokuwa nacho, vijana nyinyi ndio mnaowindwa kwa kutekeleza maslahi ya watu yaliyojificha. Kuweni makini, swala la Muhammad, kuweni makini wanafunzi, someni. Vijana wenzangu, fanyeni kazi zenu. Walimu wa madrasa tusomeshe. Haya kwa wale watu wa mkoa wa Pwani, tumekwenda kuzika tuyazungumze, tumekwenda kwenye harusi tuyazungumze, tumekwenda kwenye hafalati za maulidi ya Mtume tuyazungumze, katika hutuba za Ijumaa tuyazungumze, mpaka Mwenyezi Mungu atuvishe salama. Msilione ni jambo dogo, ni jambo kubwa. Huu utulivu ambao tuliokuwa nao Tanzania sisi hatuuoni, lakini ukitoka nje watu wanaipigia mfano Tanzania, utulivu wa Tanzania. Sasa kuna watu wanataka amani hii iondoke, kama wanavyosema kwamba tunataka kukinukisha. Wanataka kufanyaje? Kukinukisha. Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu Tanzania inukie. Anayetaka akinukishe, Mwenyezi Mungu amnukishe yeye. Semeni amin. Kinuke kwenye nafsi yake, lakini Tanzania Mwenyezi Mungu ainukishie amani iliyokuwa njema. Haya ndiyo mambo ambayo tunayohitaji. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo nalimalizia katika ukumbusho wangu kwamba tunakwenda katika kipindi hiki kigumu, basi ni lazima tufike mahala tuwe makini, na sisi Waislamu tuna dhima ya kuhakikisha kwamba amani na utulivu katika nchi hii inasimama. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Tumekuwa ni umma bora ni kwa sababu tunaamrishana mema na tunakemeana mabaya. Ikitokea wanasiasa wanatupotoka, wanatereza, sisi tumepewa lugha nzuri za kuwapa nasaha, kuwavuta, jamani, huko mnapokwenda siko. Lakini vijana na nyinyi wenye sifa, kijana mwenye form 4 wa Kiislamu, na kuhimiza kwenye eneo lako husika, jichomeke na wewe kwenye chaneli. Kijana wa Kiislamu mwenye form 4, mwenye form 6, mwenye degree, mwenye masters, mvulana na msichana, tusiendelee kuwa washahidin tusiendelee kuwa washahidin wa mashuhudi. Na sisi tunazo sifa, na wahimizeni kijana wa form 4, form 6, chuo kikuu, mvulana, msichana, ili ufike huko unatakiwa uingie kwenye mitandao yao, unatakiwa uingie kwenye mtandao wao, ili na wewe ufike mahala uchukue fomu ya udiwani, uchukue fomu ya ubunge. Hili nawahamasisha tusikae tu na zuhudi. Zuhudi kwanza unatakiwa kitu kitie mkononi, alafu ndio inakuja zuhudi. Zuhudi sio kukikimbia kitu. Zuhudi kwanza maana yake utafute fedha iko mfukoni, una milioni 1, halafu haikushughulishi hiyo milioni 1 kuacha kumtaja Mungu, kuacha kumtaja Mtume Muhammad. Hiyo ndio inaitwa zuhudi. Sio wewe huna kabisa milioni 1 mfukoni alafu unasema wewe. Hata wale watu wa Yusuf walikuwa naye kwanza Yusuf mkononi, lakini wakasema sisi katika bidhaa tunazouza hatuuzi watu. Mswali Mtume. Katika biashara tunaifanya sisi hatufanyi biashara ya kuuza nini? Wakanu fihi mina azahidina. Lakini Yusuf alikuwa wapi? Mkononi wanaye. Ndio maana ya zuhudi. Zuhudi kwanza uwe na kitu.
Tuwe matajiri, alafu ule utajiri hautufanyi sisi kutokaa na madarueshi wenzetu tukawatenga kina Boke. Manake mtu ukishapata wewe tena basi Boke unamuona wewe hakufai, au sivyo jamani? Ukishainuka wewe tena unaona madarueshi wenzako wala hawafai, unatafuta genge lingine. Zudi maana yake uwe na pesa, uwe na majumba, alafu ile pesa haikufanyi wewe kuwa na kibri, haikufanyi wewe kumwacha Mungu, haikufanyi wewe kumwacha Mtume, haikufanyi wewe kuwadhalilisha wenzako. Hiyo ndio zudi, maana yake umeimiliki ile fedha. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Mungu anawasifia wenye mali, nyinyi wenye mali zisiwashughulishe mali zenu. Hakuwakataza kwamba kwa nini mna mali, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kwa ilivyo hili nalihimiza vijana, kama mlikuwa mnajisahau sahau, shekhe wa mkoa anasema live, na nyinyi vijana wa Kiislamu mna nafasi ya kuingia katika mfumo, mgombee nafasi za udiwani, mgombee nafasi za ubunge, na ukishakuwa huko wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Ashkurukum shukran jazila wa barakallahu fikum wa kathara Allahu amthalakum fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.